Ziara hii ilikuwa ni lengo lake kubwa ni kumtambulisha makamu wa kwanza wa rais ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuonana na viongozi. Kwa hiyo lengo ni kuonana na viongozi, na amefanya ziara hii kwa siku 4 kwa mikoa yote 7 ya Unguja, na tathmini ni kwamba wanachama wamempokea, viongozi wamempokea kwa mashirikiano makubwa. Kwa hiyo tuna imani mwanzo wa safari yetu hii itakuwa ni nzuri sana. Tumemaliza Unguja mikoa 7 ya chama, sasa tunaingia mikoa 4 ya Pemba kwa ajili ya chama kukianza kukihuisha upya baada ya kifo cha Maalim Seif na baada ya uchaguzi mkuu wa chama. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wanachama, wananchi wamempokea vizuri makamu wa kwanza, na inshallah tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba safari kamili inaendelea na tunafikia katika malengo yetu.
Ilikuwa na ujumbe gani ziara hii?
Ujumbe wake mkubwa ni kumtambulisha yeye, kujieleza na sie kumuelewa zaidi. Kwa hiyo hiyo ziara hiyo, hilo lengo kwa kweli limekamilika. Lengo kubwa ilikuwa ni kutambuana, yeye kuwatambua viongozi na wanachama, na sisi viongozi yeye kutujua katika viongozi wa ngazi ya mkoa, majimbo na matawi.
Wito wako kwa wanachama na viongozi kwa ujumla?
Wito kwa wanachama kwamba sasa hivi Pemba wajiandae na ziara hii ya makamu wa kwanza, na Unguja hapa kazi ambayo tumeianza kwa kweli kazi ikamilike, na hasa suala la kuimarisha vikao vya chama, wanachama kupandisha tanga, wanachama kulipia kadi zao, kuingiza wanachama wapya, wanachama kwenda kutafuta vitambulisho ili safari iendelee.